Sifa zako ni nyingi. Umetukuka Jehova, umetukuka kuliko wakuu wa ulimwengu. Rapasaka, hakuna aliye mtakatifu zaidi yako, hakuna mwenye mamlaka zaidi yako. Acha Bwana uitwe Mungu, acha Bwana uinuliwe. Rababaosi Aramasaya orabashanda mama yantarabahandelebokori abasaya. Kama sio mkono wa Bwana tusingelikuwepo mahali tulipo. Kama sio mkono wa Bwana yamkini tungesahaulika, usingefika ulipofika. Ni rehema za Bwana ya kwamba hatuangamii, ni rehema za Bwana ya kwamba tunaishi. Tunayo maovu mengi, lakini kwa rehema zake ametuzaza. Anayo sababu ya kukufanya uwepo leo, anayo sababu ya kuwepo kwenye ibada hii. Rakasa. Yes, Lord. Karabashaka. Oh, Rabasai. Yes, Lord. Unastahili peke yako. Unastahili Mungu wangu. Unastahili Mungu wangu. Unastahili kuabudiwa. Leke tunaomba usimame kwa miguu yako. Ukiwa kwenye uwepo wa Bwana, nataka nikwambie mchana wa leo mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Nataka nikwambie mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Ni wewe kuwa tayari kupokea. Mbingu ziko wazi mchana wa leo. Mbingu ziko wazi mchana wa leo. Ni wewe kumwambia Bwana nini unataka afanye kwenye maisha yako. Umeshalitanda hema na uwepo wa Bwana umeshalifunika hema. Biblia inasema walipoabudu kwa sauti ya mtu mmoja, walipoimba na kusifu kwa sauti ya mtu mmoja, uwepo wa Mungu, utukufu wa Bwana ukashuka ndani ya hema, ukalifunika hema. Raposaka. Mbingu ziko wazi kwa ajili yako. Ni wewe kufungua moyo wako tu, ni wewe kuwa tayari kupokea. Kuna mtu mmoja historia yake inabadilika leo. Kuna mtu mmoja maisha yake yanageuzwa. Kuna mtu mmoja leo anakuwa mtu mwingine. Kuna mtu mmoja Mungu amemkusudia, yule ambaye ameufungua moyo wake, anasema Bwana, niko tayari. Nataka asimame kwa miguu yake. Naenda kumuita baba, nakwenda kumkaribisha mpakwa mafuta wa Bwana, baba yetu mbeba maono wa madhabahu hii. Iko hali isiyokuwa ya kawaida. Naona atmosphere imeshaharibika, imetaharuki, kuzimu imetaharuki, kwa sababu kuna mtu leo anatolewa kwenye shimo la uharibifu. Kuna mtu leo anatolewa kwenye shimo la mauti. Kuna mtu leo historia yake inabadilishwa. Kuna mtu leo kuzimu inamwachilia. Nataka mpe Yesu makofi ya shangwe wakati baba anasogea mbele, wakati mpakwa mafuta anasogea mbele. Hebu piga kelele kwa Yesu. Ongeza shauku kwa Bwana, ongeza shauku kwa Bwana, ongeza shauku kwa Bwana.
Yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord. Asante Bwana, asante Bwana. Asante Bwana kwa wema wako. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa pendo lako ambao unatuonyesha kiitapo leo. Asante Bwana kwa nguvu zako na mamlaka yako. Asante Bwana kwa uwepo wako ambao umetamalaki katika madhabahu hii. Asante Bwana kwa ajili ya wingu lako la utukufu ambalo limetufunika jioni ya leo.
Asante Bwana kwa mapenzi yako yote ambayo umekusudia siku ya leo. Baba, tunakushukuru, tunasema asante Bwana. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante Mungu mwenye uweza Bwana. Kwa maana hakuna cha kufanana na wewe. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Umetukuka Bwana kuliko vyote. E Bwana, hata leo tunanyenyekea mbele zako tukiwa na ibada yetu ya shukurani baada ya kuomba na kufunga kwa siku 40. E Bwana, kama si mkono wako na utawala tuseme sasa. Wewe ndiye umetuimarisha, tumesimama, tumefika leo. E Baba, hatuna kila sababu ya kusema asante. Asante Bwana kwa maana mbingu zimefunguka. Asante Bwana kwa maana utukufu wako umetufunika siku ya leo. Asante Bwana kwa matendo makuu ambayo yanatendeka na yanaendelea kutendeka katika madhabahu hii. Matakarado sekata parado rimahazeka parado satapakato marada sapakayetaradosa mazakaparo dosete parakata sete. Asante Bwana, umetuingiza msimu mpya, tumeingia majira mapya Bwana ya mafuriko. Asante kwa ya utawala, utukufu ni wako, heshima ni yako Bwana. Nami nalibariki jina lako, nalitukuza jina lako. Asante Bwana kwa maana shuhuda ni nyingi mno ambazo Bwana umetutendea. Asante Bwana kwa Jumapili hii iliyotukuka. Karibu mwanangu ana shuhuda tena Lucy, pigeni makofi ya shangwe. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimemwona Mungu akinitendea. Ametenda mengi ila nataka kuwashuhudia mawili.
Aha.
Ni wiki ya pili sasa hivi. Kuna siku baba alikuwa anatufundisha hichi kipindi ambacho tunatembea katika somo la uwepo.
Aha.
Kuna siku baba alihubiri, alipomaliza nakumbuka alipiga magoti kwenye hichi kimeza hapa.
Eh.
Akaa kuna kitu alituambia tufanye.
Aha.
Akaa amesema hebu leo uwepo huo ambao unatoka nao hapa nenda nao nyumbani.
Mm. Mm-hmm.
Na unapofika nyumbani hebu kaa. Tumezoea maombi, Baba katika jina la Yesu, sio nihudumie. No, leo nenda hojiana na Mungu.
Yes.
Zungumza na Mungu.
Yes.
Hojiana, mweleze shida zako friendly. Amini uwepo wake upo na anakusikia. Kabla kwanza sijaja nilikuwa sitaki kuja ibadani. Nikasema nimechoka hata siendi kanisani.
Uh-huh.
Lakini nikasema kila siku Mungu ana create jambo jipya kwa babangu. Hebu leo niende. Sasa nilipofika nimekaa hapo nikamwambia Roho Mtakatifu sema ndani ya babangu.
Uh-huh.
Hebu ulichokikusudia leo niambie kupitia babangu. Kwa chochote alichokuwa anasema baba siku hiyo pale, nilikuwa naamini ni Roho Mtakatifu, sikujua ni baba.
Mm-hmm. Uh-huh.
Sasa nilipokuwa ametupa ile nini tufanye, mimi sikuwa na mashaka kwa sababu niliamini Roho Mtakatifu ndo kaniambia.
Yes.
Kwa hiyo nikalibeba, nikaliamini, nikaenda kulifanyia kazi nyumbani.
Uh-huh.
Nilipofika nyumbani sasa nimechoka, nikataka kufanya ile issue. Nikasema sasa hapa watu wenyewe hawajalala hapa, hata sitaka uweponi vizuri.
Uh-huh.
Nikasubiri wamelala, nikaweka alarm. Sasa najua nitapitiwa na usingizi. Nikasali tu kujifunika na damu ya Yesu, afu nikaweka alamu ya saa 8 usiku.
Uh-huh.
Nilipoweka alamu, ilipofika baba atufundisha tu watii. Unajua ukiamini ukitii utaona matokeo.
Yes.
Sasa mimi kuita ile alamu utasema mtu kasikia bomu. Nikakurupuka. Nikasema hapa nikilemba mimi hapa mimi nita usingizi, unajua usingizi wa saa 8.
Mm-hmm.
Nikaamka nikaangalia nyumbani kuna watu, nikamwacha mume wangu hapo. Nikaenda zangu sitting room.
Uh-huh.
Nilifika sitting room nimekaa kwenye kochi. Sasa ile usingizi nikawasha feni.
Uh-huh.
Yaani niko chini ya feni hivi ili upepo usingizi usinisumbue.
Uh-huh.
Nataka ku practice baba yangu alichoniambia ni kweli.
Uh-huh.
Sasa nikakaa kwenye kile kiti nikasikia kusinzia, nikaenda kunawa uso. Nimekaa hivi pale nilipokuwa nimekaa kwenye kochi kuna meza kwa mbele.
Uh-huh.
Pembeni kuna kiti cha mwanangu, hivi viti vya watoto hivi vya plastiki. Alafu kuna kimeza kama hichi kistuli cha hivi.
Uh-huh.
Sasa niko nataka kuomba ule uwepo. Baba alishatuambia namna ambavyo anafanya, yani the way anavyo feel uwepo wa Mungu, hata akiwa anaomba anawekaga viti viwili.
Mm-hmm.
Alafu anaamini ye Mungu yuko hapa. Na ninapohojiana naye ananisikia. Hakina kitu lakini anaamini Mungu yupo. Anamwekea kiti.
Uh-huh. Uh-huh.
Kuna namna alituambia copy and paste. Nikaenda ku practice.
Uh-huh.
Nimefika nyumbani sasa nimekaa pale. Nimekunja miguu yangu mimi kama Waislamu wanavyokaa. Nimeweka juu ya kochi kabisa miguu ining'inie.
Uh-huh.
Sasa pembeni kuna kile kiti. Si unajua yale mawingu ya usingizi. Nikasema nachukua hichi kiti naweka, afu moyo wangu.
Anakaa kwenye hichi kiti kidogodogo, hichi kiti cha mwanao. Nikasema hichi kiti nikikiweka Yesu ataweka hata mkono. Mimi nataka Yesu mzima mzima.
Aya. Ehe.
Anaweza aweke hata mguu tu. Nataka kumuona live. Baba nikasema si nitatoka na uwepo huku kanisani.
Ashuke mzima mzima. Ehe.
Nataka nione huyu Yesu ambaye Mungu babangu ananishuhudia, ameanza kunishuhudia siku nyingi sana. Mimi nataka kiti na feel the presence of God pale. Na mimi nataka kuona uwepo. Nikachukua kile kiti kipana, nikakisogeza, yaani ni kama hivi vimekaribiana. Nikakunja miguu juu ya kochi.
Ehe.
Nilipokunja nikasema sasa naanzaje? Nikaanza kuimba ile tenzi ya 129.
Mhm.
Karibu zaidi. Nikaimba verse ya kwanza. Nilipoimba nikahisi niko rohoni, yani nikaona kama nimehama.
Ehe.
Sikutoka tena kwenye namna kwamba yani niliamini kwamba nikiwa rohoni na roho ataenda kuonekana kwa sababu nataka kuona uwepo wake.
Ehe.
Kwa hiyo niliposogeza kile kiti, nilipokuwa naabudu, nilipoimba ile verse ya kwanza, nikaendelea na toni ile ile, lakini kale kama maneno vile Mungu nataka afanye, vile Mungu nataka aonekane. Nilipokuwa naimba nikasikia, unajua kuna namna uwepo ukishukia unasikia kulia. Nikasikia machozi yananitoka. Sijawahi kuona kile kitu katika maisha yangu tangu nimemjua Yesu.
Ehe.
Nikashangaa na kama naambiwa, nikamwona mtu kavaa kanzu nyeupe kakaa kwenye kile kiti kama ulivyokaa wewe. Sasa najiuliza, yaani ile presence ya yule mtu, nikasikia kutetemeka, nikaanza kulia. Baba alituambia ukiwa unafanya hicho kitu, ile jioni yake usilie, hojiana naye, mweleze.
Mhm.
Nikafuta machozi, nikafanya hivi, nikamwambia Mungu mimi najikaza, lakini hii situation yangu inanishinda, siwezi.
Ehe.
Nikaendelea kuomba. Ni sasa ile yule uwepo ule mtu mimi niliamini ni Yesu, kwa sababu alikuwa anang'aa isivyo kawaida.
Yes. Ehe.
Nikasema sasa mbona kama naona nazidiwa, ngoja nirudishe kochi nyuma, nishuke, nipige magoti, ninyenyekee.
Mhm.
Akaniambia hapana, lala kwenye miguu yangu.
Ay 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 ay. Ehe.
Sasa nilichokuja kufanya nikasema sasa nafanyeje? Akaniambia eleza shida zako, lala kwenye miguu yangu. Nikaa nimefanya hivi, nikalala. Nikaa najikaza nisilie. Nikaa naambia Yesu, kuna namna, kuna kitu kiendi, sijui nakosea wapi. Kama na mahali nakosea nionyeshe nini kimesababisha. Kama ni mimi, Mungu nisamee, nionyeshe nini nimesababisha kama nikakosea, na nini ninachotaka. I need a solution kwamba nijue namna nitakavyoenda kiusahihi katika hili jambo. Nilimueleza kama mambo 7 tu, ilikuwa ni saa 8. Yale mambo 7 baba alisema ukiwa unaelewa situation unaweza ukasikia sauti ya Mungu hapo kwa hapo, na usiposikia usiogope, atasema naye hata kwenye ndoto.
Mhm. Ehe.
Nilieleza, yani nilikuwa naongea kama ninavyoongea. Nikamweleza, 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 nilipomaliza nikasikia tu hata sijui niko macho hivi, nilisema hata lakini ile saa yangu pale naona kwamba nimesha naendaje. Nikaona ni saa 9:30. Nikasikia yule mtu ananiambia ni wakati wangu naondoka.
Huyu mtu anakuambia ni wakati wangu unaondoka.
Yes, ni wakati wangu naondoka.
Ehe.
Ni kama vile wewe hutaki kunyanyuka, afu akanipa mgongo akatoweka. Na mimi nikasema asante Yesu, naenda kulala.
Ehe.
Nikafika kitandani nikaenda kulala.
Ehe.
Nikasema nikilala hivi, nikaweka mito huku, nikaweka mito juu ya miguu ikawa juu. Nikasema nikikaa hivi akija namuona vizuri tena.
Aya! Mwambie jirani yako uwepo wa Mungu na raha.
Yaani nilikuwa nataka kujua huyu Mungu ye yupo kweli.
Ehe.
Niliamini baba alivyoniambia utatoka na uwepo na utauona, na nikashikilia hilo neno.
Ehe.
Nilipofika kitandani sasa nimelala. Ile unajua usingizi, nikajikuta sasa nimelala upande. Lakini ndoto ilinijia.
Ehe.
Sinieleza mambo 7.
Eh.
Nikashangaa imekuja ndoto. Ilikuwa Ijumaa nakumbuka. Ikaja ndoto ambayo ni jambo la kwanza ambalo nilimwambia Mungu nini tatizo ni nini, nataka solution. Alinieleza nani adui yangu.
Ehe.
Alinieleza kwa nini nimekosea.
Ehe.
Alinieleza nini nifanye nitoboe.
Ah! Sema fire!
Alinieleza jambo la kwanza, jambo la pili.
Ehe.
Baadaye nikashtuka, nikawa nataka kwenda chooni. Nikaenda chooni nikarudi, naambia Roho Mtakatifu uko kazini, nataka hizi ndoto ziendelee.
La kwanza, la pili ukashtuka.
Nikashtuka.
Ma huyu kaambia ukashtuka.
Nikaenda chooni nikarudi.
Ehe.
Nimeshtuka tena nikasikia mtoto analia chumbani kwa dada. Alafu anataka anataka mimi. Nikamwambia Mungu, unajua mimi leo niko kwenye maono. Lala huko bwana. Mimi nirudi chumbani kwangu.
Ehe. Ehe.
Nikambembeleza kalala. Nimerudi. Zinaendelea, zinaendelea.
Zikaendelea tena.
Nimefika saa 12, muda najiandaa kwenda kazini. Nikamwambia mume wangu mimi leo siendi kazini, nikatoa message kwa bosi, leo nina excuse, najisikia vibaya, nataka zile ndoto zitimie.
Eh?
Nikalala.
Eh.
Nikalala Nikalala, zikaendelea. Kutoka saa 2 asubuhi, ilikuwa Jumamosi.
Ehe.
Yaani sasa nini maana yake? Namshukuru Mungu amefanya. Kile nilichoambia nilikibeba, nilikiamini na Mungu nimeuona uwepo wake.
Pigie makofi ya shangwe Bwana